Assalamu alaikum warahmatullah. Leo tunaendelea na kwa siku ya Jumamosi tarehe 13 Agosti 2022. Leo tutasoma namna ya kutengeneza na kuandaa dawa ya kashkashi. Kashkashi. Actually mimi kwa mara kwanza hii dawa ya kashkashi nilijua Uarabuni. Nilipata formula hii kutoka Uarabuni nikakuwa nimeisoma. Leo iko haja ya kuwafundisha ndugu zangu na kuwaelimisha. Kashkashi hii inasaidia vitu vifuatavyo. Inasaidia kwenye upande wa kumbukumbu, masuala ya memory, wale ambao wanalalamika kumbukumbu yao inakuwa ni dhaifu au inapotea tofauti na nyuma. Hii ni miongoni mwa sababu ya kusaidia mfumo huo wa fahamu. Na inasaidia kuimarisha mifupa pamoja na misuli, inasaidia kurekebisha pressure, inapunguza msongo wa mawazo kwa maana ya stress, inasaidia kwenye kupata usingizi, wale wenye shida na changamoto za kupata usingizi. Inasaidia kutibu magonjwa yaambukizwayo kwa njia ya mkojo UTI. Inasaidia katika upande wa kansa, inasaidia kuondoa sumu na kulinda ini, hutibu magonjwa ya zinaa, inasaidia kurekebisha kiwango cha sukari mwilini, inasaidia kwenye upande wa tezi dume, inasaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kashkashi wapi utaipata? Kashkashi ipo Kariakoo. Kashkashi ipo Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kununua vistar kama hivyo, na ni vyema ukanunua star kama hivyo kwa sababu unaweza kununua ile ya unga ukapigwa. Kwa nunua vistar, nimetuma picha hapo, na ukienda kwenye mifuko viko vistar hivyo hivyo. Mimi huwaga nanunua hivyo hivyo. Nikishanunua unasaga. Ukishanunua unasaga, unapata unga. Tunakuja kwenye matumizi. Matumizi yake unatumia kama spice, kwa maana kama viungo. Matumizi yake unatumia kama spice, kwa maana kama viungo. Matumizi yake ya kwanza, unachukua kijiko kikubwa cha kashikashi, unachanganya kwenye kikombe cha chai cha mils 250, unakoroga, unakunywa kutwa mara tatu: asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja. Hayo ni matumizi yake ya kwanza. Matumizi yake ya pili ambayo mimi nilikuwa nimesoma, ambayo ni Waarabu walikuwa wenyewe wakitumia, ni kwamba unahesabu vikombe ambavyo unataka kutumia kwa siku. Mathalani kwa siku unataka kutumia labda vikombe vitatu, au kwa siku unataka kutumia vikombe vinne. Mara nyingi wanakuwa wanatumia mara nne: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kila muda kikombe kimoja. Kwa anachukua vijiko vinne anatia ndani ya thermos, kwa maana ya chupa ya chai. Akishatia vijiko vyake vinne vile vya kashikashi, anachukua maji ya moto, maji ya moto vikombe vinne, anamimina ndani ya ile chupa. Kwa hiyo yale maji yanakuwa ni mchanganyiko baina ya chupa, mchanganyiko baina ya maji na kashikashi. Kwa kinachokuwa anachokifanya yeye anakuwa anamimina tu, anamimina. Wanafanya hivyo kwa sababu ya kudissolve. Inapokaa kwa muda mrefu dawa ina dissolve vizuri kwenye yale maji ya moto. Na ni dawa bora kwa kweli, inasaidia sana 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 sana. Ni spice ambayo kwa Uarabuni inatumika sana sana sana. Zanzibar pia inatumika sana. Pia na Zanzibar iko nyingi sana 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 kwa upande wa Zanzibari. Kwa hiyo kitu kingine cha kuzingatia ni nini? Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hii ndio wateja pia wanauziwa. Hii ni wateja pia wanauziwa. Kwa mfano nimetuma hapo sample hiyo ni gramu 1.5, kwa maana ni kilogramu 1.5, kama ni gramu moja ni kilogramu moja na gramu 500, sawa na kilo 1.5. Inauzwa dola 67, ni sawa na shilingi 156,000. Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu ya maandalizi. Imekuwa kwenye chupa nzuri ya glasi, imefanywa sticker, imefanywa lebo, imewekewa barcode, yani hivyo. Lakini uandaaji na matumizi yake na kazi yake ni hivi hivi. Isipokuwa tu huu packaging tutakushinda nini? Sitakushinda namna ya kuhifadhi kwa muda mrefu isiharibike, tutakushinda makopo, tutakushinda stika, labda na uhalali wa kuweza kuuza, kwa sababu tuna mafremu, tuna maofisi. Kwa hiyo inabidi pia kashikashi ilipie mule mule. Kwa tunatoa hii elimu ya bure, watu wenye uwezo wa kuandaa wataweza kuandaa wenyewe, wenye uwezo wa kutaka kuwauzia tutawauzia, lakini tunatanguliza kwanza kutoa elimu bure na kipaumbele. Inaitwa kashikashi. Kwa ukienda Kariakoo unaipata, ukienda Zanzibar unaipata. Sijajua kwa mikoani, lakini Kariakoo ipo, Zanzibar ipo, imejaa. Nimeweka jina lake la Kiswahili pamoja na jina lake la Kiingereza kwa wale ambao wako nje ya nchi, ambao wako nje ya Tanzania, wanajua jinsi ya kuipata. Ukiingia kwenye site za shopping ambazo zinauza wataipata. Kwa hiyo leo ni dawa ya pili tunafundisha. Leo ni dawa ya pili tunafundisha. Kama unapenda kufanya biashara ya spice, biashara ya tiba asili, Mpaka hapo utakuwa ushajifundisha dawa mbili ambazo unaweza ukaanza kuzitumia na kuwahudumia wagonjwa na wateja wako wakapata matokeo mazuri. Hivyo vitu tunavyotaja hapo ni vitu ambavyo vishafanyiwa research, kwa maana utafiti. Itakuja kwenye upande, je, dozi ni muda gani? Upande dozi ni muda gani? Dozi hutegemeana na ukubwa wa ugonjwa na ukubwa wa tatizo. Kama nilivyofundisha jana nikaelekeza kwamba kuna mwingine anatumia wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, wiki tano, wiki sita, mpaka dozi ya mwisho ni miezi 3. Kwa the way utapokuwa unatibu wagonjwa wako.